Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Bibi unayemwona mbele yako ana sijui nisemeje. Mimi huwa sitakagi kusema ulemavu, sipendi, kwa sababu huwa naamini hii ni mitihani ambayo mitihani ametupa Mungu, na mimi na nyinyi tulishawahi kukubaliana kwamba mtihani wa Mungu hutakiwi kufeli. Yaani Mungu anapokupa mtihani unatakiwa uperform 100%, yani upate 100%. 100% kivipi? Uwe mgumu uwe mwepesi, lazima ufanye. Wote tunatafuta njia ya kwenda kwa Mungu. Lakini huwezi amini, binadamu hatuko hivyo kabisa. Sometime tunapewa mitihani na Mungu, tunafeli, tunapata sifuri. Sasa imagine unapata mtihani wa Mungu alafu unapata sifuri. Utaenda kuona ufalme wa Mungu wewe? Kwa nguruvi ubita? Hicho ndio ninachotaka kuzungumzia. Huyu bibi bwana hana uwezo wa kutembea kabisa, na alizaliwa mlima. Na huyo kijana pale unamuona pale naye he is not okay. Kinachoniuma na kunisikitisha, hawa watu wana ndugu zao wazima hapa hapa Kulula, na hao ndugu zao hawana habari kabisa. Bibi kamwene mnoge
Kamwene ndimanofu ndatamilwe.
watamilwe kiki bibi
Magulu gawega gangufu sitigendagia
toka panili
si mwaka jana.
toka mwaka jana, ghafla ghafla hela
Be
au kuna kinu cha vanzilo kuva ludodo sio magulu gifwa kabisa, au kiki cha vanzilo
kutamwa ndawanze ndiwawa senda asakundasa kusibitali kwitunda senditibiwa kula sendiva kiba sepambele kaye nditamwano ngendemia magulu hasi ngwima agi ndilemwa gang'enyagi.
gangenya ngekembega.
Nikawa nimeumwa nililazwa kabisa Itunda kutibiwa.
Lakini bibi, haiwezekani giva anga hela ulamwike maguu yanauma, lazima kuna kinu bwana. Nini kilitokea?
Haka hakuna, nilikuwa nakifanyia kazi tu.
Kweli? Vizuri kabisa.
Vizuri milimani huko kufunga kuni nini tangu nizaliwe. Na watoto nilizaa wote wameisha mpaka sijui wangapi wengi
Bibi, yani unataka kuniambia useme leo hata watoto ulikuwa nao wangapi? Umesahau?
watoto.
Ulikuwa nao wangapi?
Wa kiume au wasima, huyo ndio wa kwanza wangu.
Huyu ndo wa kwanza. Kwa ndo aliyebaki yeye na au
Wako wawili na mdogo wake.
na mdogo wake. Kwa hiyo jumla walikuwa wangapi? Nataka nijue walikufa wangapi, wamebaki wangapi?
Aha, amebaki Sikondina, Anatalia,
Skondina, Anatalia
Stanley,
na Stanley. Au wamebaki
na Angelo huyu.
na Angelo. Angelo ye huyu. Ye huyu. Abangi balikuya.
Abangi bafwe.
Mbona utike povali unanichanganya bibi? Skondina poyoli.
Poyoli.
Huyu ungi
Anatalia poyoli.
poyoli. Huyu ungi
Hao wa kike wamebaki wawili.
au wawili, Skondina na Anatalia. Povali ba.
Babu wali kumwani sindiwa kuwaona gina.
Bali kumwana.
Singuwaona gina kuwa wamaikwa.
Waumite paneli ipa. Ukubita kumwana. Katali sana.
Agomile kwa mwana kwa mwa Bagine kwa mwana ani Sikondina.
Mjomba njoo unisaidie kidogo. Bibi kama ise mwasemwa. Bibi kama ise mwasemwa kidogo. Lakini
Kwa mwakipingi.
wale watoto wa kike wote wameolewa. Wako Dar es Salaam.
Yuko Sekondina Dar es Salaam. Mwingine naye ndiye yuko hapa hapa naitwa Anatalia.
Anatalia.
Lakini naye
Anatalia yuko da, yuko hapa.
yuko hapa naye alivunjika mguu. Tukaenda mpaka nani hospitali ya huko nani.
Kwa hiyo kwa hapa Ilula yuko hapa sasa Anatalia.
Anatalia anashindwa kutembea, amevunjika mguu, mifupa imetoka kabisa, wamemwekea chuma. Tulikwenda Ikonda ndio alikuwa amelazwa.
Inaonekana bibi hajui kama Anatalia.
Mbona hivi sasa angalia Anatalia akawa afueni, mbona bado mumi?
Kweli?
Yani akili yake ina nani?
Amesahau bibi.
Inarudi nyuma kabisa.
Mjomba kaa hapo tuongee vizuri kidogo. Kwa hiyo bibi kumbe Anatalia bwana poyuli. Skondina poyuli. Hivi unajua kama Anatalia adenyike? Unajua? Adenyike kiki.
Magulu.
Maguru. Itaarifa hiyo unayo.
Nyite Lusagala.
Itaarifa hiyo unayo. Ino uvakumwa ni kwa nini sakusa? Muitache? Kikino.
Uva kuifanyaga kuko.
Sasa naambi uvako jamani, sikuna bibi kukaye, sikuna wakwe akusa udodo hii ungila.
Nasakusagiha setulitakila.
Ndio maana ndio usa muitache.
Huyu ndio msaidi, hatujagombana mimi na watoto.
Kweli. Ameamua tu kukuacha.
Ameamua tu kuniacha na mume wake Mwakipingi.
Na mume wake. Mwakipingi.
Na watoto nao wengi.
Kwa kuwazaa.
Yeye amezaa na watoto.
Kwa hivyo yeye anasema na mimi na mji wangu na mimi na wenyewe huko.
Nilikuwa najaribu kula experience kidogo kwa bibi. Yani kuna kitu nakitafuta, sijui kama utakuwa umenielewa. Kwa sababu sinishawahi kukwambia kwamba tusizungumzie sana swala la sisi kuwa hatuna kitu. Tusizungumzie sana swala la sisi kuwa tuna maisha magumu, kwa sababu ukimwangalia yule ana maisha magumu, ukimwangalia yule ana maisha magumu, kwa hiyo wote tuna maisha magumu. Lakini watu wanaotuzunguka wana msaada gani na sisi? Kwa maana ya kwamba tunamwona bibi atembei, ana miaka zaidi ya miwili, amesizi kabisa, lakini huwezi amini bibi ana watoto. Watoto ambao wangeweza kumsupport na kusababisha maisha yaende, wameamua kugoma. Tunamzungumzia mtu ambaye yuko Dar es Salaam, ameolewa, ana familia. Huyu ndo mama yake wa kumzaa. Na huyu mama yake wa kumzaa unamuona jinsi alivyofeli. Lakini she got no time to waste, hana muda wa kuulizia, hana muda wa kufanya chochote. Nini nataka kusema? Ninachotaka kusema hapa, sijui kama tumesahau umuhimu wa wazazi. Inawezekana labda umjini wetu, ugumu wetu wa maisha, inaweza kuwa tumesahau umuhimu wa wazazi. Sasa imagine yeye yuko da fresh, maisha yanaenda na ndoa, hatuingilii maisha yake, lakini kwa nini hapati muda hata wa kumkumbuka tu bibi? Na unaambiwa bibi ana miaka miwili yuko ndani, hatembei, hafanyi chochote, haletewi chakula, hapewi support ya aina mtoto kwa mtoto wake aliyemzaa. Mjomba, sogea hapa tupige story kidogo. Mjomba, wewe unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Angelo Gaitan Mlowale.
Angelo Gaitan.
Mlowale.
Kamwene bwana.
Kamwene bwana.
Pole na amigo.
Asante bwana.
Huyu ni nani yako?
Huyu ni mama yangu mimi mzazi.
Wa kukuzaa.
Wa kunizaa. Tulikuwa 10 ndio tumebaki 4.
Mlikuwa 10. Nihesabilie, unawakumbuka wa kwanza alikuwa nani?
Wa kwanza ni mimi.
Wewe ndio wa kwanza kuzaliwa. Wa pili
Anaitwa Mama Mdegela ndio aliyemzaa huyu.
Aha, Mama Mdegela aliyomzaa yule.
Huyu naye
Kwa yule ni mtoto wa dada yako.
wa dadangu anaitwa mjomba, anaitwa mimi mjomba.
Mama Mdegela alifariki yule.
Alifariki.
Watatu
Watatu anaitwa Anatalia.
Anatalia.
Naye amevunjika mguu.
Ndio huyo unayosema amevunjika mguu. Yuko wapi?
Tulikuwa Ikonda sana pumzika kule nyumba, amekuja juzi tu hapa.
Okay. Huyo ni watatu.
Alikuwa Ikonda.
Wanne
Watuambia twende Benjamin Mkapa ikashindikana.
kashindikana.
Walisema tafute kama milioni 2.
Nini kisa cha kuvunjika?
Yeye ilimwangukia nyumba hivi pagale.
Hapa hapa.
Kule kwake.
Kule kwake.
Ilimwangukia basi ikafika ikavunjika.
Akavunjika. Hiyo ilikuwa lini?
Ilikuwa mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Ndio huko amekaribu mwaka mmoja.
Ikonda.
Tumeuza kila kitu ndio tumepata hiyo ile milioni na kitu na 500,000 ndio amepata tiba.
Hem, tumzungumzie kidogo Natalia. Alidondokewa na nyumba anapoishi yeye mwenyewe hapa hapa Ilula mwaka juzi.
Anapoishi yeye mwenyewe hapa Ilula. Mwaka juzi Pagali.
Nini kilitokea? Ndongeleta, yani inakuwaje kuwaje mjomba, sielewi.
Yeye anapodondokewa alikwenda pale akataka kuchukua mlango fulani kwa sababu ilikuwa kama ni kapagale. Kabila achukue mlango fulani autoe pale au ndio kumbe kutikisha hivi pagale kwa limeoza kwisha ndio likamwangukia hapo.
Likamwangukia. Mkafanyaje baada ya hapo sasa?
Bali ndio tukampelekaga Itunda sasa. Itunda akasema twende mjini. Mjini akapima akasema twende Benjamin Mkapa.
Kwa maana ya Dodoma.
Dodoma. Sasa kule walisema kule inabidi muwe na milioni 2. Ikawa ukwasi wa hela ndio tukampeleka kwa mganga mmoja wa kienyeji.
Hapo kwanza subiri. Hapo unapambana mwenyewe au unasaidiwa na nani?
Napambana mwenyewe.
Aya, niambie tulivyoanza kutafuta hizo milioni 2 ilikuwaje?
Nilivyoanza kutafuta hizo milioni 2 nilikuwa na akiba kidogo, alafu nikakodisha mashamba kama eka 4 hivi.
Ya kwako.
Kama miaka 3 walime watu wakanisa.
Ili upate hela. Yaani unampa mtu mashamba miaka 4 hangaikage nayo wewe upate hela.
Nipate.
Unaweza kuona ulipata shilingi ngapi hivi?
Nipate. Nilikuwa nilipata kama 900,000 hivi.
Basi.
Nyingine nilikuwa nazo mimi akiba.
Ikatosha milioni 2.
Ikatosha kama milioni 2 na kitu hivi, baada ya watu fulani fulani hivi kunisaidia michango changu hapa sokoni.
Okay. Tukaenda Benjamin. Nisimulie, endelea kunisimulia.
Tulivyokwenda kule Benjamin, Tulivyokwenda kule Benjamin wakasema hapa bwana, huyu mtu anaweza katibiwa na hizo hela ambazo umepata ni ndogo, mpaka 3 itafika. Ikabidi turudi.
Na mgonjwa.
Tukaenda sasa kwenye dawa ya kienyeji, jamaa mmoja ona chanja chanja huko sehemu za Imagema.
Mjomba, tunavyoenda Dodoma tulikuwa tumesha milioni 2 tunazo.
Kasolo.
Kasolo. Wakasema kule inatakiwa 3. Ukashindwa.
Nikashindwa.
Tukarudi sasa.
Tukarudi.
Tulivyofika hapa.
Tulivyofika hapa.
Lakini mjomba, tunarudi kweli, tunaondoka hospitali tuibita kuya ino, ina maana tumekata tamaa, singuelewa.
Ndio katika ushauri watu Samwende hata Ikonda.
Lakini umefika hapa mjomba, baada ya kwenda Ikonda umeenda kwa mganga, ukuva kiki.
Yaani kuna dawa fulani za asili za kuchanja chanja, kama imevunjika asema huwa mifupa inarudi na nini.
Inakaa sawa.
Yuko hapa Maluto hapa. Ndio sasa yule, kwa sababu dada alikuwa na mwili sana, wanapochanja hivi kawa kumbi dawa haifiki ndani.
Kwa hiyo
Ikaonekana kupimwa tena mifupa imeoza.